Huyo ni mtu afikirii. Kiongozi mzuri, unapoenda kwako, tetea ile kampuni ambayo iko kwako. Unaona Rigathi Gachagua saa zingine anaongeanga kama mguru, lakini akienda Central anasema tunataka majani yetu, pesa iongezewe. Mimi nataka nikuambie hata this month, last month tumekuwa na maandamano kuhusu hiyo Mumias na PK Salasya. Nataka nikuhakikishie ya kwamba hata wizi kwa hali ya juu. Saa hii katika hii ward ya Kholera ward, vijana wamekuwa wezi hatari sana. Wezi wacha kuku kwa mlango na hata mboga wanaiba. Ukipika mboga usahau kwa jikoni, asubuhi imeenda. Na hao watu wanaiba kwa sababu hawana kazi. Na hii Mumias ni Ruto anachangia. Unajua tumechukuliwa sisi Waluhya kama wajinga. Unaona mtu kama Musalia Mudavadi ni ng'ombe. Wetangula ni ng'ombe. Kuna kakijana kingine hapa kanaitwa Cleophas, hiyo ni punda. Huyo ni mtu afikirii. Kiongozi mzuri, unapoenda kwako, tetea ile kampuni ambayo iko kwako. Unaona Rigathi Gachagua saa zingine anaongeanga kama mguru, lakini akienda Central anasema tunataka majani yetu, pesa iongezewe. Tunataka kahawa, wamama walipwe, wazee walipwe. Tunataka hii na hii na hii. Mudavadi akikuja huku anatuambia Ruto ni president mpaka 2032. Yaani huyu Mudavadi ni mjinga kiwango gani? Yeye mwenyewe kwanza atakuwa president siku gani? Mudavadi akuwe president wa hii nchi. Musalia Mudavadi, unajua historia ya Mudavadi niko nayo. Mudavadi wakati baba yake alikufa, Moi akamchukua, akamweka kwa government akiwa university. Sasa yeye amezoea kupewa. Moi akampea makamu wa rais ya miezi 3. Mudavadi angekuwa rais kitambo, lakini aliogopa. Amezoea kupewa. Na mtu mwenye amezoea kupewa, huyo si kiongozi. Kiongozi mzuri ni ule una fight. Je, mimi niko kwa government. Saa hii Wetangula na Mudavadi wako na sauti ya kuinua Western Region. Kwa sababu gani? Wetangula yako na Webuye Pan Paper imeanguka. Nimepita huko jana, nimepiga kutu. Mudavadi yako na responsibility ya kuambia Ruto, mimi kama watu wangu Waluhya hawana kazi, nataka Mumias ifanye kazi. Itakosa kufanya kazi? Lakini baada ya wafanye hizo vitu, wanachukua kesi, wanapeleka kwa koti. Hii mashine Raila ndiye amefanya ikafanya kazi. Hii mashine yule muhindi Raila Odinga alileta hapa Mumias ndiye amejaribu, moshi katoka hapo ndani. Lakini hawa hawataki. Wanataka vijana wetu kwa sababu wameshajua Waluhya ni watu wa kuombaomba hamsini hamsini. Sasa Mudavadi anafurahia Ruto akikuja huko anagawagawa hiyo hamsini hamsini, alafu anasema nimekuwa Western, amejaza kiwanja. Sisi tunataka vijana wetu wa Western Region, wale wamesoma, wako na degree, wako na diploma, wako na master, waandikwe kazi. Wale ambao wamefanya form 4 na hawana pesa, kuna wazazi hapa watoto wao wamefanya form 4 lakini hawana pesa ya kuwapeleka nini kosi ama university ama wapi. Watu kama hao tunataka mtu kama Musalia akiwa huko mbele aseme ni watu wangapi katika Kakamega County ama katika every constituency, ni watu wangapi wamepita mtihani ya form 4 waende university, ni watu wangapi wamekuwa university wamepita wapelekwe kazi. Hivyo ndio kiongozi anafanya kazi. Lakini kiongozi yule anakujanga mara moja kwa mwezi na anatokea juu ya gari na anakudanganya na anaenda, huyo si kiongozi. Kiongozi ni vitendo. Kiongozi mzuri ni yule anakaa na watu wake. Kiongozi mzuri, wakati wa handshake walilaumu Raila ya kwamba ati wakati alifanya handshake alijenga Kisumu sana. Mudavadi walikuwa wapi wakati wa kuapisha baba pale? Tulienda sisi, tulienda pale 2017 tukamwapisha. Uhuru alikuwa amesema haiwezekani, lakini by saa 8 ya usiku kiwanja ilikuwa imejaa na wakamwaga polisi mpaka jeshi yu. Tukawaambia tuko tayari, lazima leo baba akule Biblia, na alikula Biblia. Sasa huyu Ruto ni muoga. Mimi hata naona Raila ndiye anadileisha wananchi, na Raila anabembeleza Ruto sana. Sasa ile uko na ground hivi, mimi nataka nikwambie, mimi kama Okanga, Na venye napiga piga madili zangu 1 2 3 1 2 3, nataka nikuwe na 3 million kwa account, nitang'oa Ruto. Sikudanganyi. Hiyo nakuashua na itakuwa historia katika nchi yetu ya Kenya. Mheshimiwa PK Salasya hajaharibu mahali popote hii Mumias. Unajua saa hii tuko na kesi mingi kule kwa koti. Na mwananchi wa kawaida, kiongozi akikuja kusema ati fulani ndiye anaharibu, anapumbaza wewe. Salasya ni mtu ambayo anapenda Mumias na anapenda Kakamega County na anapenda vijana wa Kakamega. Na Salasya, wacha nikwambie, ni kiongozi. Unajua mti mzuri ni ile inarushwa mawe. Huwezi chukua mawe urushe kwa ile mbegu, hapana, unarusha kwa mpera, avocado, maembe. Hiyo ndio mti inakuwa na matu. Salasya ile kitu anafanya, mimi naona anafanya vitu mzuri, anatetea Mumias kwa sababu kesi ziko za kusimamisha Mumias isiendelee, ili wale magoons wakina Gachagua walete sukari. Na mimi next week nataka niende kwa court kushtaki Naivas. Nataka Naivas wanionyeshe kampuni yao ya sukari, kwa sababu unapoenda Naivas unakuta wamepackage sukari imeandikwa Naivas. Nataka niende kwa court pale Supreme Court nishtaki kampuni ya Naivas, waniambie tu. Mimi sitaki mambo mingi. Tajiri wa Naivas akuje tu aniambie kampuni yetu ya sukari ni hii. Mimi mambo ya finance bill nataka niambie Wakenya ni jambo mbaya, hiyo ni kitu mbaya. Tax nimesema ya kwamba mtu inafaa alipe, lakini tunajua tax tunalipa unapoenda kwa duka kununua chumvi umelipa tax. Ukinunua sukari, saa hii sukari na simiti inapelekana bei. Wamama saa hii hawakunywi chai. So nataka niseme mambo ya finance bill, kwa sababu Ruto nilimuona kule akisema itapita. Nataka niseme mambo ya finance bill, wananchi sisi kama vinara wa Azimio watuachie hiyo maneno. Tutashughulikia. Tutawapanga na mambo itakuwa sawa. Tutawatetea. Na ndio maana katiba inaruhusu upinzani. Na Ruto alisema ya kwamba anataka ile upinzani iko strong. Na tumemtwist tu, ameanza kupiga nduru. So tunaambia wananchi wakae wapole, tunajua maisha ni ngumu, lakini within a few months ama a few days itakuwa sawa.
So Mheshimiwa Nuru Okanga, unajua The Great TV 254 ni online TV channel ambayo inaongoza Western yote. Na itakuwa hatia kama nitaachana na wewe kama hujaongelea hili swala. Juzi watoto walikuwa wanakufa Mukumu Girls High School. Na wakafunga shule ikafunguliwa. Sasa hivi vile tunaongea uchumi imepanda ndio. Lakini national government imeachilia 16 billion ya kutengeneza mtambo wa kusafisha maji ya shule moja hiyo peke yake. Wewe uko na maoni gani?
Ninaamini ya kwamba government yetu ya Kenya hata hiyo pesa haitapatikana. Hiyo ndio mimi najua. Sikudanganyi. Hiyo hao watu ni wa kutenga tu. Ruto ni mtu wa kutenga tu. Yaani Ruto anataka, Ruto unajua anajua mwanamke anazaa mara moja kwa mwaka. Lakini yeye anataka mwanamke azae mara mbili kwa mwaka, ambapo haiwezekani. So hata hiyo Mukumu utaona tu bado iko tu hivyo hivyo tu. Ya, hiyo ndio mimi najua. Hakuna kitu itafanyika hapo. Na kama itafanyika, itafanyika kwa madeni.
Sasa ni Mukumu ilikuwa imefungwa, Butere Boys pia ikafungwa. Ni Mukumu ndo imetengewa 16 billion ya kutengeneza mtambo. Butere haijaongelewa. Huu unaonaje hii maswala?
Butere naweza sema siasa inaweza ingia kwa sababu Butere Oparanya ndiye anamiliki. Hiyo ni base. Hiyo ni bedroom ya kinara wa Azimio Oparanya, deputy party wa ODM. So tunasema saa zingine hii serikali inafanya vitu kulingana na ukabila. Angalia CS cabinet zile wenye wameteua, wameweka wakale tupu. Leo asubuhi nimewasiliana na watu kutoka Eldoret, wanataka baba aende Eldoret kwa sababu wale chokora ambao wanakaanga hiyo town, si hata hapa Kakamega kuna chokora, kila town kuna kuanga na chokora. Jana county council, city county council alikuwa waliingia pale asubuhi, unaulizwa wewe unatoka wapi? Kisumu, unavinjwa miguu. Unajua Kanyari amefungua, ni kama amefungua SportPesa kwa TV yake.
Anachangisha, tuma 100 nikutumie 6,000, tuma 500 27,000. Mbona Ruto asifate Kanyari? Kanyari ahubiri neno, lakini kwa sababu Ezekiel ni Mjaluo na anaongea zile vitu ziko, na Ezekiel aliambia Ruto live, haukupita kura, uliiba na wananchi watakukujia, na sisi tutaendea Ruto. Sisi Ruto asifikirie, alisema wajinga waliisha, na ni kweli tunakubaliana naye na tunajua ya kwamba yeye ndio mjinga amebaki, kwa sababu anatuongelesha kama wajinga. Yeye ndio mjinga amebaki. So tunasema ya kwamba wakati itafika, lazima tupike hii kitu hivi. Unajua chakula ukitaka kukula lazima upike, utengeneze moto, sufuria, nyanya, mafuta, tunapika. Ruto ajue ya kwamba wananchi ndio watamng'oa.
Asante sana mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kwamba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kusambaza kazi zetu katika mitandao. Asante kwa siku ya leo, tupatane wakati ujao.